Niliangalia Kagame pale Rwanda juzi akiapishwa. Mheshimiwa Ruto, rais wangu, alikuwa pale. Kagame aliongea Kinyarwanda. Hawa Kenya, Waswahili, Tanzania ni Kiswahili. Kitu gani inakula wa Kenya? Tafadhali toeni kizungu mingi kati yetu, pelekeni mkawe daktari, muwe maofisa wa ndege, muendeshe ndege, msomeshe watoto, lakini ukija kwetu kofua kofia ya ugeni, ingia kama mtoto wa nyumba. Theology. Theology. Hawa watoto wetu kwa sababu ya shida zile zimewaingia, hawana time ya kuconcentrate na maneno ya kizungu. Mwadwa, when you go to preach amongst Kambas, we preach na Kikamba. Wacha yule mtu asikii Kikamba aelezewe na yule iko karibu. Na kama asikii, aende nikisikia Mfaransa akiongea, mbona yeye anihurumii? Mimi nikishuka ndege Ufaransa wananiambia bonjour, namuangalia namuuliza, what are you talking about? Na hajali. Kwa hivyo mimi naomba kwanza mazishi yangu mimi lugha mbili. Ya kwanza 99% ni Kikamba, ya pili ni Kiswahili. Nolote yani waitwe iko hiyo, na nitaiongea katika maisha Mungu atakayonipa. Kila pahali nitafika nitaongea. Kioko, wewe ni general manager wa Leopard Beach Hotel. Usituletee mambo ya general yule unaongea na wazungu kule hapa, ati ukisimama hapa, good afternoon everybody. Aha. Na kusietwa yaku yandikitwe Kioko. Nundu mutasoma Biblia. No. Embeta wa Kioko wa Musyoki walelele ya kizungu. Nundu mutasoma Biblia.